Mwandagasya.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Vipi huko, upo?
Amani amani kama mbinguni huko.
Ah, amani hiyo iko huko kwenu, huku tuliko sisi ama huko Mashariki ya Kati.
Eh.
Ndugu yangu Mwakilembe, amani hiyo hakuna kwa sababu bado Hamas wameamua kuliamsha dude.
Mm.
Bado Hamas wameamua kuliamsha dude kwa sababu wanapigania kile ambacho wanakiamini wao kwamba wanapigania ardhi na dini.
Mhm. Mm.
Lakini kwa miaka 75 sasa, ndugu yangu Mwakilembe, mbona hawajafanikiwa? Au maombi yenu hayajafika bado?
Tegemea.
Ndugu yangu Fahadi kutoka upande wa kutoka Dubai na ndugu yangu mwingine aitwa Sharifu, wote hawa ni wadau wakubwa ndani ya Babu wa Kivita na historia ya dunia.
Eh.
Wamesema mimi naona kwa mtazamo wangu Mwakilembe, kwa mimi ninavyoelewa mpaka sasa Hamas ni bora sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hamas ni bora sana, wako vizuri kwa kweli, wako vizuri.
Mm. Mm.
Lakini kimbinu vipi, wako vizuri? Kwa sababu unaweza ukawa uko vizuri, uko bora, uko vizuri kabisa, umejipanga, lakini kimbinu, zile mbinu za kivita na malengo, je, umekamilisha?
Mhm. Mm. Eh. Mhm.
Kwa sababu kumbuka Mwakilembe, kulikuwa na siku 4 za bila mapigano, siku 4 za kusitisha vita bila mapigano.
Sawa.
Lengo kubwa ni kubadilisha mateka, lakini pia vile vile ni kuhakikisha chakula kinaingia ndani ya Gaza.
Mm. Eh.
Watu wa Gaza wanaishi maisha magumu sana ndugu yangu Mwakilembe, kwa sababu hakuna umeme, hakuna maji, hakuna chakula, hakuna usalama.
Aha.
Kwa wiki karibia wiki 3 ni kimbembe ngurumbembe, ni mpekeche mpekeche, kwa sababu mashambulizi ya anga huko ardhini, angani huko ardhini, hamwezi kuwa salama kabisa.
Eh. Mm.
Kwa Umoja wa Kimataifa na baadhi ya watu wenye akili kidogo timamu wakaamua kwamba jamani, hebu punguzeni jaziba. Hebu punguzeni jaziba kwanza, ili watu wasiokuwa na hatia hawa raia wadogo wadogo hawa wapate kula, wapate chakula, wapate umeme, wapate maji, wapate huduma za kiafya.
Mhm. Mm.
Ndio wakasitisha mapigano. Sasa kitendo kile wakasema kwamba Israel ameferi, amekwama.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu lengo la Israel tangu mwanzo ni kwamba hawawezi kukaa meza moja na magaidi.
Mm. Mm.
Yaani kwamba Israel wanawachukulia Hamas kama magaidi, kwamba hatuwezi kaa meza moja na magaidi.
Eh.
Walizungumza Wayahudi hao kwamba Hamas ni magaidi.
Aha.
Katika ulimwengu wa Kiislamu Mwakilembe na watu wote ambao wanafahamu kinachoendelea Mashariki ya Kati, Hamas wanawachukulia kama ni wakombozi, kama ni wanaharakati hivi, kama ni wapigania uhuru wa Palestina.
Aha. Eh. Eh. Mhm. Mm.
Lakini mashirika Umoja wa Ulaya na Umoja wa Kimataifa na Marekani kwa ujumla, kwa vitendo, baadhi ya vitendo ambavyo Hamas amevifanya, basi Hamas yanachukuliwa kama ni magaidi.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini pia vile vile fahamu kwamba Mwakilembe, baadhi ya ndugu zetu wanatusema, wanatukumbusha sasa Fahadi na wengine wanasema kwamba Hamas wanakuwaje magaidi ndani ya nchi yao?
Mhm. Mm. Mm.
Yaani Mwakilembe, wewe upo katika taifa lako, umevamiwa, unajilinda, unakuwaje gaidi?
Eh. Hiyo nayo pointi.
Kwa sababu wewe upo naye taifa lako. Sasa mtu amekufuata, amekuvamia, anataka kudhuru,
Eh. Mhm. Eh.
ukamfanyia unyama, yani ukamfanyia unyama, yani ukampa adhabu ambayo ni kali zaidi, kinyume na matarajio.
Eh.
Wewe unakuwaje gaidi Mwakilembe?
Na swali hapo hapo labda niulize, sio wanawaambia magaidi labda kwa sababu ya kitendo wao walichokifanya Hamas tarehe 7 mwezi wa 10?
Na hapana, Hamas inatambulika kama ni kundi la magaidi tangu zamani, tangu walivyoanza kujitambua wakaanza kupigania kwa sababu ya labda namna ya unajua Hamas walikuwa wanawachukulia Palestina wale Fatah kama ni warembo warembo hivi.
Eh. Okay. Mm. Ah.
Yaani Hamas kama Palestina wanatumia mbinu za kizamani kudai uhuru wao. Sasa Hamas wanakuja kutumia mbinu ambayo ni tofauti kabisa.
Eh.
Yaani mbinu tofauti kabisa ambazo mbinu hizo zinaonekana kama mbinu hizo wazi kabisa zinavunja kile wanachokiita wao haki za binadamu na matukio ya hapa na pale, kuvamia, kuua, kuteka, kufanyaje.
Mm. Mhm. Mm.
Matendo hayo yote ya kuvamia, kuua, kuteka, kuvizia vizia, kushambulia, hayo matendo yote ni matendo ya kigaidi kulingana na taratibu za Umoja wa Kimataifa.
Mm.
Sasa hoja inakuja kwamba Hamas wanakuwaje magaidi kwa sababu wako ndani ya nchi yao, wanapigania nchi yao, wanakuwaje magaidi?
Mm. Mhm.
Kwa dhana au nadharia ya magaidi inategemea uko upande gani.
Mhm.
Ukiwa upande wa magharibi kule, Hamas ni magaidi.
Eh.
Ukiwa Myahudi, Hamas ni magaidi.
Eh.
Lakini ukiwa Muislamu, ukiwa Mwarabu safi kabisa, Hamas ni wakombozi ama ni wanaharakati ama ni watetezi.
Mm. Mm.
Lakini kabisa mwanzoni kabisa Hamas ilikuwa ni chama cha kisiasa, chama cha kisiasa kinachogombania kuingia madarakani, kuiongoza Palestina ili waweze kupambana na udhalimu na uhuni wa Wayahudi, chama cha kisiasa.
Mm. Okay.
Kwa mara ya kwanza wameingia madarakani mwaka 2006 2007.
Mhm.
Mpaka leo hamna uchaguzi, hamna uchaguzi mpaka leo.
Mm.
Hata Mahmoud Abbas mwenyewe mpaka leo hamna uchaguzi wako, yaani hamna uchaguzi pale Gaza wala Palestina, hamna uchaguzi pale.
Mm. Eh.
Sasa ni magaidi Hamas.
Uh-huh.
Mtu ambaye amesimama kutetea ardhi yake, kupigania ardhi yake, je, unaweza ukamwita gaidi Mwakilembe?
Eh. Hapo sasa.
Ndio shida inakuja hapo. Ndio maana watu wanawaza Hamas anakuwaje gaidi. Kwa hiyo kumbe kumtambua Hamas kama gaidi inategemea Mwakilembe umesimama upande gani, yaani umesimamia wapi.
Na kitu kingine hapo hapo. Na kitu kingine, kuna taarifa nyingi sana zinazotoka huko ambazo kwa bahati mbaya huwa hazionekani kwenye vyombo vikubwa vya habari. Wanasema hawa jeshi la Israeli wanapoteza sana vifaru huko, wanapoteza sana magari ya kivita na hili likoje, kwa sababu niliona hata kuna mwandishi mmoja wa Israeli mwenyewe alikuwa anaonyesha ni namna gani ambavyo wamekusanya maiti nyingi sana za askari wa Israeli, lakini nchi ya Israeli imeanza kumtia kashikashi huyo mwandishi. Sasa hilo unalizungumziaje na lenyewe?
Mwakilembe, swala la Israel kwanza, kabla tujaendelea Mwakilembe, niwakumbushe wana IBM Channel na wana ukuu wa Mwafrika, kwa sababu kuna ukuu wa Mwafrika ipo pia kwa mtu yoyote ambaye yuko tayari kupata taarifa zetu aingie kwenye channel ya ukuu wa Mwafrika, lakini pia vile vile anaweza akaingia kwenye channel hii ya Mpoki Buyah Mwandagasya, lakini pia IBM pia bado tupo.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Niwakumbushe kwamba kile kitabu chao cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu, kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu Mwakilembe, tayari kitabu hicho kipo sokoni tayari kwa bei ya mtoto wa mkulima.
Mm. Mm. Mm.
Yaani nazungumzia bei ya Mwafrika, bei ya kawaida sana. Kwa mtu ambaye yuko tayari kupata kitabu hicho kwa ajili ya kupata maarifa na taarifa, basi ataweza kupiga simu namba 0787 14 52 65 au 0762 15 50 25, 0762 15 50 25 kupata kitabu cha mfumo wa Kibabiloni na maisha magumu kwa mwanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Naomba nirudi kwenye swali lako Mwakilembe, umesema kwamba Israel anapoteza sana vifaru na wanajeshi kwa ujumla wanapoteza sana kwenye vita.
Mm. Yeah. Mm.
Ni jambo la kawaida Mwakilembe, unapoingia vitani tegemea kupoteza.
Mm-hmm.
Unakumbuka tushazungumza hapa kwanza, kwa nini wasipoteze?
Mm-hmm.
Lazima wapoteze kwa sababu gani?
Ah.
Umeingia kwenye ardhi ya watu. Hata Urusi mwenyewe taifa kubwa yenye nguvu kabisa duniani, alipoingia nchini Ukraine alipoteza vitu vingi sana, sio tu vifaru, mpaka ndege kapoteza, mpaka wanajeshi kapoteza wa kutosha.
Ah. Uh-huh. Eh.
Sasa huwezi kuambiwa wamekufa wangapi, yaani wamekufa wanajeshi wengi sana wa Urusi, vifaru vingi sana vya Urusi vimepotea, mifumo mingi.
Ah. Ah.
Kwa hiyo hata Urusi mwenyewe amepoteza sana sana sana. Sasa Israel yeye ni nani asipoteze?
Mm. Sasa kuna watu ambao wao ukiwaambia hivyo hawataki kusikia wala hawataki kuelewa, wanasema wewe uko kinyume na Israeli. Yaani ukiongea tu hivyo kuwa Israeli anapoteza askari na Israeli pia anapoteza vifaru na askari wengi wa Israeli, kwa sababu mimi kuna ndugu yangu amenitumia audio moja hapa, yule askari yani mpaka unamuonea huruma, yani analia, anasema huku jamani, tunapigana na mizimu na mimi nataka kuhama hii nchi. Alafu askari wenzake wanamtia moyo, ambia bwana, tulia tulia, tutashinda tu. Lakini yani analia wenzake waliokufa, yani wenzake, maana alikuwa na wenzake hivi, yani wewe na marafiki zako mnapigana, lakini wote wamekufa, wote ndo yule bwana analia, sasa tutapigana na mizimu, uelewi watu watokea wapi, nashangaa tu mwenzako ameshakufa tayari. Sasa kuna watu ukiwaambia hivyo wanakuambia wewe unakosea, kwa sababu lile taifa la Mungu, wewe mbona unaongea vibaya? Na hapo sio umeongea vibaya, unaongea kuwa jamani, Israeli kule wanapitia hali ngumu. Sasa ndo hapa na mimi nataka nikusikie ili na wao wasikie pia.
Mwakilembe, jeshini Wale ni binadamu kama nilivyo mimi na wewe.
Sawa.
Na wale wanapoenda vitani ndio wanajeshi wote hawafanani. Wako wakakamavu, wapo wajasiri zaidi, wapo waoga pia vile vile. Na wapo wanajeshi ambao hawakuwahi kupigana vita. Pengine waliingia kwenye vile vita kwa mara ya kwanza. Na hamna vita mbaya kama vita vya ardhini. Mwakilembe, nikwambie wazi kabisa.
Kweli.
Waarabu wa Mashariki ya Kati, makundi hawa, iwe ni Lebanon, iwe ni Hezbollah, iwe ni Islamic Palestina Islamic Jihad, ama iwe ni Wahouthi, au hawa ni makundi, au iwe ni Islamic State, au ni Al-Qaeda, au iwe ni makundi yote unayofahamu ya Mashariki ya Kati, makundi unayofahamu yapo zaidi ya 20 pale makundi hayo. Mwakilembe, wale ardhini, vita vya ardhini wale ni hatari. Yaani wale ni hatari sana. Yaani kifupi ni kwamba hawafai, wako vizuri sana ardhini. Sasa ukampeleka kijana mdogo mwenye miaka 25, 28 au miaka hata 30 ambaye bado hajawahi kukutana na sekeseke hilo. Anasikia tu kwenye, anasikia hajaipelekwa front. Front ni issue nyingine Mwakilembe.
Ni kweli.
Front unamwangalia mwenzako unalenga, yani front unavyoingia front ya ni issue nyingine, ni ngumu sana. Kwa hiyo ukiona mwanajeshi, lakini pia kuwa makini sana na hizo clip. Sababu pia siku hizi wa Hamas wajanja kwenye propaganda, Hamas wameshinda kabisa, wala hilo liko wazi. Yaani kwenye propaganda Hamas wameshinda, yani wameshinda 100% kwenye propaganda wako, yani wameshinda kabisa kwenye propaganda.
Wako vizuri.
Kwenye propaganda Israel hajafanya kitu, lakini Hamas kwenye propaganda wameshinda vibaya mno. Umeona? Wameuaminisha ulimwengu kwamba wao wanafanya 1 2 3 kwenye propaganda. Kwa pia kuwa makini na hizo clip ambazo wanazitoa upande wa maana siku hizi wanatumia sana TikTok. TikTok kule sio hamna masharti mengi. Kwa kuwa makini sana kwamba huenda hiyo clip imetengenezwa, mtu kawekewa maneno. Kwa hiyo siamini sana hizo clip unazoziona Mwakilembe. Lakini pia vile vile hata kama hiyo clip imetengenezwa au imezungumzwa hivyo, ni wazi kwamba Hamas ardhini wako vizuri. Kwa hiyo huwezi kuwapuuza. Mwakilembe, umesahau tena kipindi Urusi anavamia Ukraine, alipeleka vijana wadogo.
Ndio.
Wadogo wadogo walikiona cha mtema kuni. Yaani walisoma vizuri sana hiyo namba huko Ukraine. Miaka 21 wengine wanasema turudi tena, walilia sana, walipiga ukunga sana vijana wadogo. Ikabidi Vladimir Putin atunge sheria kwamba ukikimbia vitani, ukikimbia vitani kurudi nyumbani unafungwa maisha. Miaka 15 mpaka 20 jela. Umeona? Ikabidi sheria itungwe. Kwa sababu gani sheria imetungwa? Imetungwa sheria kuwadhibiti wale wauni. Maana pia katika jeshini pia kuna watu ambao ni legelege. Sio kila mwanajeshi yuko vizuri. Umeona? Kuna wengine wameenda jeshini wapate pesa, lakini front hawawezi, ndio wanapiga ukunga. Lakini mbali na hivyo, Hamas, haya makundi Mwakilembe huwa ni bora zaidi ya makundi. Makundi sio kaapuza kabisa, wako vizuri sana Mwakilembe. Kwa hiyo kila anapiga ukunga majeshi wa Israeli kwamba hawa ni mizimu, ni kweli Hamas ni mizimu, kwani sio mizimu? Mtu ambaye haogopi kufa si mzimu huo? Sasa mtu ambaye haogopi kufa huo ni mzimu Mwakilembe. Unafikiri unapigana na nani? Kila mtu amesimama kabisa haogopi kufa na kufuata tu anakufuata, maana yake huo ni mzimu tayari. Kwa wakisema kwamba walikuwa wanapigana na mizimu, kweli Hamas ni mizimu tu. Sasa unafikiri ni wakina nani wale? Watu hawaogopi chochote miaka na miaka mpaka leo. Lakini wako front bado, wako wana hali ile ile, wanamzuka ule ule Mwakilembe. Lakini pia Mwakilembe vile vile, kwa kumalizia nikwambie wazi kwamba tuzungumze baadaye, lakini kwa mafahamu kwamba bado mtanango unaendelea, lakini leo ni siku ya mwisho pia, kwa sababu masaa 48 yaliongezwa siku mbili kwa masharti ya kwamba kama Hamas wanataka vita visiendelee, kila siku watalazimika kuachia mateka 10 10 kila siku ya Mungu. Lakini wakigoma kuachia mateka vita vinaendelea Mwakilembe. Sasa Hamas tutajadili baadaye kwamba je, mbinu za Hamas wamefanikiwa? Mimi nimejaribu kuzungumza asubuhi na ndugu zangu, nikwambia Hamas hawajafanikiwa hata kidogo. Kimbinu technical hawajafanikiwa. Malengo bado hawajafikia, bado malengo wameafikia, malengo bado. Lakini je, Myahudi yeye malengo kafikia malengo yake? Malengo yale amejiwekea. Lengo la kwanza ni kuwakomboa mateka. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba wana dismantle, wanawafuta Hamas. Hapo ndo kizaazaa, yani disco kaingia Masai. Mwakilembe.
Hapo Hapo kwenye kuwafuta hapo.
Hapo kwenye kuwafuta Hamas hapo ndo disco limeingia mata. Yaani nyumba ya mwenda wazimu shetani kaingiaje? Ndio hapo sasa unabidi mwanze kujiuliza kwenye nyumba ya mwenda wazimu shetani kaingiaje? Maana sasa kuwafuta Hamas hapo sasa, hapo ndo kimbembe ngurumbembe hapo. Ukisikia kimbembe ngurumbembe ni hapo kwenye kuwafuta Hamas hapo. Unawafutia wapi? Unawafutia wapi? Unawafutiaje yani kwa mfano? Makalame mimi yangu ni hayo, mengine ni mengineyo. Kifupi ni kwamba niwakumbushe tu ndugu zetu kwamba ili kupata maarifa na taarifa basi wasiache kutembelea pia channel ya Ukuu wa Mwafrika. Channel ya Ukuu wa Mwafrika ipo YouTube, wasiache kabisa. Lakini pia vile vile ili kupata maarifa, kuondoa ujinga kichwani, basi wasiache kununua kitabu chao cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Wanadamu. Kitabu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Wanadamu. Watapiga 0787 1452.